Ni kazi gani ngumu namna hii? Hata Paulo hakutokewa hivi. Ni kazi gani ngumu namna hii? Hii ni kazi gani? Ndio huu nabii katika hiyo Isaya, ndio katika hiyo Malaki. Alipokuja kama amiri jeshi, nikafyata mkia. Nilifuata, nilikubali, nilitandikwa kipigo ambacho nilikuwa nalia ndani, nalia kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nalia asubuhi, hakuna kufanya, hakuna kufanya. Hiyo haipo. Yaani unalia asubuhi mpaka jioni. Nini? Nilipigwa hemorrhoid, nikapigwa madonda ya tumbo, alafu kikawekwa kitu kama kisu sehemu ya haja kubwa. Kwa hiyo hakitoki, hakiingii tumboni wala uendi chooni. Kimekaa. Bwana akaniambia huu mwiba mpaka utaenda. Hapo sasa, hapo unasemaje? Kwa hiyo nalia asubuhi mpaka jioni. Majirani wakazoea hiyo kelele, walizoea hiyo kelele. Madaktari wanasema huu ugonjwa haupo, hatuoni ugonjwa, hatuoni ugonjwa. Hakuna ugonjwa. Naambia kuna kitu kimechungulia huku. Wanasema kiko wapi? Nimelia miezi, nikakonda, nikawa kembamba kadogo. Yaani kadogo mpaka nakuja kubali kutumika. Ukiona clip zangu za nyuma ni mwembamba. Yaani nimetoka sasa kwenye ile hali ya ugonjwa, sasa nimenyooka sasa. Ni mdogo. Hawa vijana wananijua na zile picha zipo mtandaoni. Mwembamba kweli kweli.
Yeye ni faraja yetu, hakuna kama yeye. Nimesogea mtini pako, ni safi kwa damu ya kwa kwako. Nimesogea mtini pako, ni safi kwa damu ya kwa nimesogea mtini pako Yesu. Unisafi, unisafi mimi, unisafi kwa damu ya kwa. Rudia tena, mwambie nimesogea mbele zako. Nimesogea mtini pako Yesu, mtini pako unisafishe Bwana, unisafi kwa damu ya kwa. Sema ndani yako, mwambie Bwana, mimi nimesogea mtini pako. Mimi nimekuja kama nilivyo. Mimi nimekuja na moyo wangu na nafsi yangu na roho yangu na mwili wangu. Nimesogea mtini pako. Nimesogea mtini pako. Nimesogea mahali pa utakaso. Nimesogea mahali pale ulipomwaga damu. Ile damu iliyotoka ubavuni mwako na maji. Yanisafishe siku ya leo. Nami nitakuwa safi safi. Nami nitakuwa mweupe kama theluji. Daudi akamwambia Bwana, Mungu ni rehemu sawa sawa na fadhili.
Mwambie Bwana, niko hapa, unirehemu Mungu wa rehema, kwa kuwa huko nje hakuna anayeweza kurehemu, kwa kuwa nilikotoka hakuna aliyeweza kunirehemu. Ndio maana nimekimbia mtini pako Bwana. Unitakase, unioshe, unisafishe, takasa fikra zangu, mawazo yangu, mawazo ya moyo wangu yatakaswe na wewe, kwa kuwa mwanadamu mwenzangu hawezi kuona ninachowaza, lakini Mungu, wewe unaona vilindi vya ndani vya moyo, wewe unaona ndani sana, mahali macho ya mwanadamu yasipofika, wewe macho yako yanafika. Mahali mtu asiposikia kwa masikio yake, wewe Mungu unasikia. He Bwana, unisafishe mimi, unioshe kwa damu yako, nami nitakuwa safi. Unifanye kuwa safi, unifanye kuwa safi Bwana. Mimi nimekuja mbele zako, nimesogea chini pako, unitakase. Maji yale yaliyomwagika yanioshe, yanioshe mimi niliye mchafu, yanifanye kustahili kusimama mbele zako, yanifanye kustahili kulitaja jina lako, yanifanye kustahili kusikia mawazo yako e Bwana, yanifanye kustahili kuhudhuria kikao chako. Unapoita kikao, unapoita watakatifu, unapoita watu wapendao sana, unapoambia njoni tukae, njoni niwape mawazo yangu. E Bwana, kwa kuwa nimetakasika, usinisahau, usinipite. Haleluya. Unitakase, unitakase, unioshe Bwana, unisafishe Bwana. Takasa mikono yangu Bwana, takasa macho yangu, moyo wangu, roho yangu.
Malaika Bwana ameniambia unaenda kazini uendi, usipotaka kunitumikia utakuwa kama huyu. Kamwangalia nani huyu? Nikamwona mchungaji mmoja namfahamu, amevaa kofia ya blue, anatoa udongo kwenye mtaro kwa koleo, amepauka, anasema ndio maisha yako yatakavyokuwa. Nikamwambia bosi wangu ni nani? Nionyeshe bosi atakayenilipa. Nikikubali kumtumikia Mungu sawa. Bosi wangu ni nani? Akaniambia mtaka mjue bosi wako. Akatokea Bwana Yesu. Akaniambia mimi ni bosi wako, nitakulipa, kanitumikie. Alikuwa anatabasamu. Nikasema sawa, nitaenda. Ikapita hiyo picha, miezi ikaenda, miaka ikaongezeka. Akanijia siku nyingine kama amiri jeshi mkuu. Ndio huyo sasa namsema nilipoanzia hapa kutoa ushuhuda. Akaja siku hiyo, sio mpole. Nimezoea kumwona Yesu ni mpole, Yesu ni wa huruma, macho yake ni mazuri, mpole sana, mwaminifu, uso wake ni mwaminifu, mwanaume wa wanaume. Mara ya kwanza mimi namuona Yesu live ilikuwa mwaka 95. Alikuja kuniponya ububu. Aliniambia sio wakati wake kuhubiri Injili. Nimewaka moto baada ya yale maono. Usiku amenitokea, tulikuwa kwenye mkesha wa vijana CGM, niko EAGT. Tuko vijana watatu kwenye mkesha. Akaniambia nimekupa kazi ya kwenda duniani nzima, dunia nzima kuhubiri Injili, utanitumikia. Nikasema naenda sasa. Na nena kwa lugha mpaka kesho yake mchana saa 7 nanena kwa lugha. Nilipoamka nikasema naanza kuhubiri Injili miaka ya 90. Kwa hiyo haya niyasemayo, mbingu ziko wazi, zinajua kazi zilizofanya kwa ajili yangu. Mbingu zilikuwa zinashusha malaika kila leo, malaika wanabadilishwa, anakuja huyu, anakuja huyu, anakuja huyu, anakuja Bwana amesema kwa mtumikie, anakuja Yesu, anakuja malaika, anakuja Bwana Yesu, anakuja malaika, nenda katumikie. Nimegoma. Kazi gani hii? Ni kazi gani ngumu namna hii? Hata Paulo hakutokewa hivi. Ni kazi gani ngumu namna hii? Hii ni kazi gani? Ndio huu nabii katika hiyo Isaya, ndio katika hiyo Malaki. Alipokuja kama amiri jeshi, nikafyata mkia. Nilifuata, nilikubali, nilitandikwa kipigo ambacho nilikuwa nalia ndani, nalia kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nalia asubuhi, hakuna kufanya, hakuna kufanya. Hiyo haipo. Yaani unalia asubuhi mpaka jioni. Nini? Nilipigwa hemorrhoid, nikapigwa madonda ya tumbo, alafu kikawekwa kitu kama kisu sehemu ya haja kubwa. Kwa hiyo hakitoki, Akiingia tumboni wala uendi chooni. Kimekaa. Bwana akaniambia huu mwiba mpaka utaenda. Hapo sasa hapo unasemaje? Kwa hiyo nali asubuhi mpaka jioni. Majirani wakazoea hiyo kelele, walizoea hiyo kelele. Madaktari wanasema huu ugonjwa haupo, hatuoni ugonjwa, hatuoni ugonjwa. Hakuna ugonjwa. Naambia kuna kitu kimechungulia huku. Wanasema kiko wapi? Nimelia miezi, nikakonda, nikawa kembamba kadogo. Yaani kadogo mpaka nakuja kubali kutumika. Ukiona clip zangu za nyuma ni mwembamba. Yaani nimetoka sasa kwenye ile hali ya ugonjwa, sasa nimenyooka sasa. Ni mdogo. Hawa vijana wananijua. Na zile picha zipo mtandaoni. Mwembamba kweli kweli. Ukiandika tu Umande wa Mbingu TV kabla ya maamsho ukaandika, utaona niko mwembamba. Na niko na watu, nimeanzisha kama timu ya kwenda nayo kazini. Hey, hey. Nikawa nalia. Asubuhi jua linazama, usiku kuna kucha, usiku nalia, asubuhi nalia, usiku nalia. Nikienda chooni damu zinatoka tu, damu tupu kama beseni, damu tu. Mungu anasema nashika choo, choo sio cha ndani, sio self container, choo cha nje cha wapangaji wengi. Unashika chini, ujali choo kile, yani unaona choo kisafi mno. Yaani kile choo mbona ni kisafi? Unakuta wengine wanaenda chooni hawasafishi vizuri, kuna kinyesi kimetapaka tapaka kwenye kile sakafu, lakini wewe unashika tu wala usikii shida. Yaani ni kisafi ili tu ujiokoe. Unashika chini, unalia kama unakamua hivi, unalia hakitoki kitu. Nikamwambia Bwana nisamehe. Akanijia saa 11 jioni akanambia utanitumikia? Nikasema niponye tu. Nitaenda. Nitaenda. Akasema nione uaminifu wako. Nitathibitisha maneno yako mara ya kwanza, ya pili na ya tatu, nithibitishe uaminifu wako. Kikaendelea, akatoka. Kilio kikaendelea. Kesho nikalia, Bwana si unijie tena. Bwana asemi kwa sauti wala kwa maono. Kimya, afu maumivu yamepamba yamebana. Siku tatu baadaye akaja tena, akaniambia utaenda? Nikasema nitaenda. Akasema sijithibitishi mpaka mara tatu. Nikasema nitaenda. Sasa hivi zamu hii sitakukimbia. Zamu hii sikimbii. Ndio baada ya kama ya wiki moja sasa, asubuhi kumekucha, siku hiyo kulikuwa na maumivu makali, nimelia, nimelia, kumbuka sili chakula, nimekonda na tambaa, natambaa kabisa hivi chini, natambaa. Na nikianza kuuma, na nilikuwa na lori, una lori kwenda hivi mpaka pale chumbani, unagonga ukuta. Una lori tena unagonga, unakuja, unagonga tena huko. Una lori hivyo hivyo, unaamka unakaa, unaanza kutembea hivi. Yaani unaanza hivi. Ila kiuno hakishiki chini. Yaani usiweke chini issue huku chini huku usikae. Unashika unadhani unaruka ruka mbele. Hakuna. Unatambalia magoti kama mbuzi. Hakuna. Unalala vyovyote hakuna. Bwana akanijia siku hiyo. Akaniambia leo nakuja kukuponya leo. Ila ukanitumikie. Nikasema leo nitaenda. Ukiniponya, ndaenda. Akaniambia sawa. Nitashika maneno yako. Bwana akasimama mbele yangu. Akanipa usingizi mzito siku hiyo ananiponya. Usingizi, niko peke yangu, familia nimeiacha hapa Dar, nimeenda Mwanza. Yaani haya yanipata niko Mwanza. Familia ilikuwa inaishi hapa Makongo juu hapa. Hapa Makongo juu. Tumeshatoka kule sasa kwa Gamaji tumeshatoka. Naishi hapa Makongo juu. Niko peke yangu, sina mtu wa kunipikia, sina msaidizi, sina kunisafisha chochote, sina kila kitu. Na nilikuwa nimeenda Mwanza kwa ajili ya kujenga majengo. Kwa hiyo nikakodi chumba, nikaa naweka godoro chini nalala, naenda site jenga majengo. Nalia hivyo. Bwana akanipa usingizi. Nikasinzia kama nimekufa. Nilipokuja kuzinduka baada ya masaa mengi, sikusikia chochote katika mwili wangu. Nikasema, haya ni maono au ni ndoto? Mbona siumwi? Mbona siumwi chochote?
Mimi naumwaga. Naumwa, hamna, naumwa. Ikawa nimepona hivyo. Yaani niliponea kule kwenye usingizi mzito. Ikawa nimepona namna hiyo. Basi nikasema sasa zamu hii sirudii tena. Nikaja Dar es Salaam, nikachukua vitu vyangu vyote vilivyokuwa Mwanza, nikampa rafiki yangu mmoja anaitwa Ezekiel, nikafungasha nilikuwa nimenunua Mwanza, nikamwambia tangulia navyo Dar es Salaam nyumbani. Kaja na mimi nikafuata. Nikarudi. Niporudi Mungu akaniambia, sasa mkataba wetu huwezi kuanzia kazi hapa, unaanzia Mwanza. Kule ndiko madhabahu za mashetani ziliko, kazibomoe. Nenda Mwanza. Nikasema Mungu, sasa Mwanza utaratibu kwanza wa kazi ukoje? Tunaanzaanzaje? Kwani hatari. Nikatisha ushuhuda kidogo, niachie mambo mengine. Nikanyoosha mikono. Baada ya hapo, huo ndio ugonjwa wa mwisho, kupigwa kipigo. Hicho ndio kipigo cha mwisho. Nikakubali. Nikasema sasa naanza kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio ushuhuda wangu kwa sehemu. Yaani nimechukua katika ile package ya ushuhuda, nimechukua sehemu ndogo ya package ya ushuhuda wangu wa kuitwa kwangu. Hicho. Kazi yenyewe niliyoonyeshwa mara ya kwanza, niliona bahari ina tope na mle ndani kuna watu wako uchi. Bahari haina maji ila ina tope. Watu wamezama mpaka namna hii, lakini wako uchi. Afu ikawaibua tena, ikawatupa juu, wakaelea, nikaona ni wanaume wako uchi. Yule malaika akaniambia, hii ndio kazi yako, kawalete hawa watu. Nikasema ni wakina nani hawa? Akasema hawa ni watumishi wangu, wachungaji, wamelipoteza kanisa langu na maaskofu, kaniletee kanisa langu. Sasa hiyo ndio kazi niliyokwenda nikimbiza hiyo, watu walio kwenye tope kuwatoa. Kwa hiyo vita yangu nimetafuta kuuawa na hao watumishi. Wametafuta, wameniletea sumu, walitaka, washajaribu kuniteka, sio mara kwanza, sio mara pili, sio mara tatu, wakanikosa, wakamfuata kijana wangu. Tulikuwa na gari kama 3 4 pindi hicho. Gari yangu ikachanganya, nikawachanganya, mimi nikaingia kwenye gari nyingine. Watu wametumwa kuja kuniteka, wametumwa na manabii. Wakaifuata gari ya kijana wangu, naye alikuwa na gari yake Joshua. Wakaifuata, ilikuwa kama vile ya Debora hiyo gari. Wanafikiri ndio mimi nimo. Wakamfukuza, wanamovertake, wanataka kuchukua, wanakimbizana, akafika nyumbani akapitiliza. Wakajua sio yeye, hii gari mbona ni, lakini ni ya kwake, mbona amepitiliza? Wakamvizia huko hivi, ilikuwa vurumai, vurumai kweli kweli. Hiyo ikashindikana. Wakamtumia mwana maombi tulie naye kama timu ya mwana maombi, wakampa sumu, kamuue mtumishi. Wakampa sumu kuja kuniua. Yeye ziligawiwa makundi mawili ya sumu. Kundi la kwanza la sumu lilikuwa ni kundi la kwenda kuua walio karibu yangu. Walikuwa ni manabii wawili wa mama na kijana mmoja. Wakapewa pipi kama zawadi. Anayewaletea ni mwana maombi mwenzangu. Kama tulivyo timu kabisa, sisi watu 10 hivi tunaaminiana, tunapendana, lakini mmoja wetu akasaliti. Akaenda kuleta pipi za sumu zimewekewa sumu. Wakala zile pipi bila kumuuliza Mungu. Kilikuwa ni hapatoshi. Hasa Mungu anachokifanya, hawajui kama wamekula sumu. Kutapika kualisha, kutapika kualisha, lakini wakialisha ni sumu inanuka, kinanuka kitu cha ajabu. Wale watu tukiwa kwenye operation ya kutaka kuwatibu na kuwaombea Mungu aponye hawa watu, nini kimewapata? Ikaletwa sumu nyumbani kwangu kesho yake. Zawadi, vyombo vya thamani, dinner set, ikabebwa dinner set kama sadaka, ikaletwa nyumbani. Aliyebeba ni huyo mwana maombi, rafiki wa karibu wa timu, na ninamwamini na ni nabii wa Bwana, ni mwanamke. Akafika jikoni kwa mama pale, vile vyombo, hii sadaka nimeleta kwa Bwana. Siku hiyo mama alikuwa ametengenezea supu ya kuku. Nilikuwa na tabia ya kula saa 5 ugali na ile na kuku na supu, ili nikienda kwenye huduma nisile tena, maana sina muda, siamini pakula popote, nakula tu nyumbani. Kwa ile sumu akaleta nyumbani. Mama ametoka chumbani kupeleka kwenda kupanga vyombo kabatini, akaenda pale jikoni, anataka kufungua sufuria aweke sumu. Alipigwa shoti. Alipigwa shoti pale.
Bwana akamkamata, akamkamua, akamkamua, akasema ukweli, nimekuja kutaka kumuua mtumishi, lakini Mungu amenikaba, analia, analia huku anaongea. Ai, nataka tumuue mtumishi, tumuue, lakini nimekabwa, nimeshindwa. Sumu anayo. Kwa hiyo niombeni tu sala ya toba. Na zile pipi mimi ndio niliwapa jana, nilipewa sumu. Aliyeitoa kwa kiongozi mkubwa, ana madhehebu makubwa, jina lake la hiyo dhehebu siwezi kulitaja. Ni askofu mkubwa na makanisa makubwa sana. Na huyo dada alikuwa mshirika wa hilo kanisa la huyo. Kwa hiyo aliposikia huduma kama hivi tunakuja, na yeye akapenyezwa. Ninasema kweli, kweli tupu mbele za Mungu aliyenituma kazi. Nasema kweli, kweli tupu juu ya jambo hili.
Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na neema zake ni dawa yake njema. Woo! Hallelujah. Imba tena, ni tabibu, ni tabibu wa anatibu magonjwa yote, tabibu wa haja na rehema, na rehema. Woo! Ni dawa yake njema. Waya oh, imbeni, imbeni malai, sifa, sifa za Yesu Bwana kwake, kwake limetukuka jina lake ye. Oh, imbeni, imbeni mala, sifa zake, sifa za Yesu Bwana kwake limetukuka jina lake Yesu. Hatufai kuwa hai wala hatutuma ila yeye, ila kweli ndiye kweli. Oh, he Bwana hatupumzishaye. Mwambie tena, hatufai kuwa hai, ila kwa damu ya Yesu tu wa hai, wala hatutumai, hatutuma ila yeye, ila yeye kweli ndiye, ni ndiye hatupumzisha. Imbeni, imbeni Ni tabibu wa karibu.